Naam, ni katika mradi mwingine maeneo
Mashallah. Ka dhikri tupu tu pale. Asalamu alaykum.
ya Mwasongwa, maeneo ya Mwasongwa ambako Sheikh amekuja kutembelea.
Mashallah.
Ni eneo ambalo bado halijaanza ujenzi, na eneo liko
Sehemu kubwa. Mashallah, mashallah.
maeneo haya, ukiangalia ni bado kupo pweke kwelikweli, lakini ndio hivyo, kuna makazi ya watu taratibu wanaanza kuingia katika haya maeneo. Ni eneo la shamba hili ambako mradi mwingine wa Al Wadood unakuja kuanza,
Kwa hiyo hapa tunajenga msikiti na madrasa. Wapi itajengwa madrasa? Kule. Kule. Akisema mbali. Kwa msikiti, kwa madrasa na kwa msikiti iko mbali. Kisima kitakuwa katikati. Hiki ndio tulishimba sisi, sio?
Changamoto bado ya umeme. Sasa huwa tunahitaji kama hii ni generator. Tunataka kupandisha maji mpaka tuende
Tutaweka generator, tutanunua. Tutaweka generator au tutaweka solar? Lakini generator milioni 3 kulinunua.
na eneo hili bado umeme haujafika. Kwa hiyo kama ambavyo mwenyeji wetu anatueleza kuwa maji ama umeme ndio unaingia, yani wameanza kufunga nguzo hivi sasa. Bado tupo katika kukagua eneo ambalo
Tukirushwa leo ye. Ili tukio jipya ile.
mradi mwingine wa Al Wadood. Sasa tunaenda kwenye mpaka mwingine ambapo Sheikh anaendelea kuangalia eneo.
Naam. Hii ardhi ya nani, Sheikh? Sisi tuna shuruti zetu, Sheikh. Tutajenga hapa madrasa.
Ndio.
Ramani ya vyumba vitatu si vimejengwa vinne.
Ndio.
Lakini tutaanza kwanza vyumba viwili na ofisi moja na msikiti.
Ndio. Ndio.
Tunachotaka ardhi hii iwe kwa wakfu ya Al Wadood, ili hao walimu wanasomesha hapa tuwalipe kila mwezi mshahara, na huyu imamu anasalisha hapa tu tunamlipa.
Sawa sawa.
Sio mwisho ifike salati aljuma tunaona kofia inapita msikitini. Sisi hatutaki hivyo.
Sawa sawa.
Uislamu sio dini ya ufakiri, ni dini ambayo inajiweza.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Unaona, Mwenyezi Mungu hana shida.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Sasa kwa hiyo sisi lazima tuitukuze dini yetu.
Sawa sawa.
Kuwa tuitukuze, sisi tutakuwa tunafanya maintenance wenyewe, tunalipa maimamu wenyewe na walimu wenyewe, na Qur'ani zozote za msikitini tutaleta sisi wenyewe, tutaleta. Kama tutanunua hapa, tutaleta kutoka Saudia, kutoka Omani au Dubai, lakini zitakuwa zimefika. Hatutaki walimu wa kuchangisha ili watoto kesho wanafunzi hawakuja darasani kwa sababu hakulipa pesa kodi fi hada, au mwalimu kaondoka kulipa mshahara sababu ya nini.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Kwa hiyo hayo tunataka tutalipa sisi wenyewe vitu hivyo.
Sawa sawa.
Sawa bwana. Hiyo kama umetukubalia kutuwekea wakfu, sisi fundi tumeshakuja naye na ataanza kazi leo kabla ya kesho, kuanza kujenga madarasa. Kisha maliza madarasa, time watoto wanaanza kusoma na sisi tunaanza anaendelea ujenzi.
Sawa sawa.
Sawa Sheikh.
Hamna shida.
Imam ndakumweka mwekeni mwenyewe, mnamtaka wenyewe, tumjue tu imamu yeye nani, wote tunataka majina yao na orodha yao, ili anapoacha kazi asiwe analipa mshahara, anaendelea kulipwa.
Sawa sawa. Ndio.
Sio mtu kashaondoka mshahara uendelea.
Ni kweli. Sawa.
Iko clear hiyo?
Hamna shida. Hamna shida.
Habari yako mama?
Nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Zainabu.
Ile eneo linaitwaje huku?
Huku Shauri Moyo,
Shauri Moyo, Kigamboni.
Kigamboni.
Al Wadood imekuja kuwajengea madrasa pamoja na msikiti. Unaambiaje taasisi ya Al Wadood?
Yaani tunawashukuru sana kwa msaada wao, yaani maana tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunaenda Mkamba, mara twende huko Mwasonga huko, Lakini pia wametuwekea hapa karibu, alhamdulillah, tunawashukuru. Mungu awazidishie kwa kutuletea msikiti, kutuletea madrasa, na tumefurahi sana.
Na ipi changamoto nyingine? Maana tunasikia kuna changamoto ya maji hapa. Vipi kuhusiana na maji?
Changamoto ya maji si sana kivile. Changamoto ya maji si sana kivile kwa sababu kuna visima.
Nashukuru sana.
Ndio, na sisi tunashukuru, karibuni.
Asante sana.
Haya.
Habari yako mama?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Madina Shamsi.
Al Wadood imeleta mradi wa kuwajengea msikiti pamoja na madrasa. Una neno gani la kuambia?
Kwa kweli kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea madrasa na kutuletea pia msikiti, kwa sababu hata watoto tulikuwa tunahitaji wasome, hata vile vile nasi akina mama tunahitaji tusome, kwa sababu kusoma Qur'ani ni jambo la muhimu sana na kusaidia duniani na mpaka kesho akhera. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamuomba Allah aweke wepesi hayo mambo wanayotarajia kutuwekea hapa msikiti na madrasa, basi yakamilike inshallah kwa kudra zake Allah na mapenzi yake. Nao ambao wametoa nia kutujengea sisi msikiti na madrasa, kwa kweli Mwenyezi Mungu awape duniani na kesho akhera inshallah, atukarishe nao Firdaus. Kwa kweli tumeridhika na tumefurahi sana.
Asante sana.
Haya, asante pia.
Sasa Sheikh anaondoka na tunaelekea katika eneo lingine la Mbagala Mbande. Sasa tunaenda katika eneo la Mbagala Mbande, na hivyo ndivyo Sheikh, tunatoka katika eneo hili la mradi mwingine wa msikiti eneo la Kigamboni huko.